Mwananchi Digital, mchezo wa ligi kuu kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans umemalizika kwenye uwanja wa Azam Complex na ushindi wa mabao 2-1. Tutazamie mchezo dakika 90 zilizochezwa. Tuko na Gharib Mzinga, mchambuzi wa soka. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Gharib, mambo vipi?
Poa, mambo mzima, alhamdulillah.
Poa mzima. Pole.
Hujambo?
Si jambo, shikamoo kaka.
Marhaba.
Pole kwa kutangaza mechi na hongera pia.
Asante sana. Poa. Shukran sana kwa yote. Shukran kwa pole, shukran kwa hongera.
Tumetazama dakika 90 za mchezo mzuri kati ya Azam dhidi ya Young Africans. Wanasema ni dabi ya Dar es Salaam. Kwako dakika 90 zilikuwaje na umemtazamaje striker wa Young Africans Prince Mpumelelo Dube kwa performance anayoionyesha kwa sasa Young Africans na kipindi alivyokuwa Azam FC?
Mechi kwanza kwa ujumla ilikuwa mechi nzuri sana. Yanga na Azam huwaga wanatupa test nzuri sana kila mechi wanapokutana. Kwenye fixture ya ligi kuu nadhani mechi yao ndo ina mvuto zaidi kwenye pitch tunachokiona Yanga na Azam kuliko mechi nyingine yoyote. Na hiyo imekuja kwenye miaka hii mitatu, miaka hii minne mitano. Mechi zao zinakuwa na intensity, zinakuwa na ushindani, wanavutana sana. Siku ya leo pia tumeshuhudia mechi nzuri, lakini haikuwa kwenye madaraja yale. Yaani mechi ya leo hususan kwenye first half ilikuwa ni ya Young Africans. Yanga walidominate sana, walipiga pressure sana kwa Azam. Azam akaruhusu mabao mawili. Lakini kwenye second half tukaja kushuhudia tu mechi ya kawaida, wanapishana, huyu anakuja kwa mwenzake, huyu anaenda kwa mwenzake, lakini sio kwenye ile intensity, sio kwenye lile daraja la ushindani. Ilikuwa kama kawaida fulani, wanapishana lakini kama kawaida fulani. So kwangu mimi haikuwa mechi nzuri sana ya kuiangalia kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi yenye vipindi viwili, kipindi cha pili cha kawaida, kipindi cha kwanza Young Africans walikidominate. Shabiki wa Young Africans ukimuuliza hilo swali atakwambia ilikuwa mechi nzuri sana. Lakini shabiki wa soka au mdau wa soka kumuuliza hilo swali atakwambia mechi ilikuwa ya upande mmoja. Ilikuwa ya upande wa Young Africans, lakini kipindi cha pili Azam walireact na wakaja kwenye fomu bora. Yeah.
Azam wameruhusu mabao mawili dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kitu gani kilikuwa labda leo kocha wa Azam FC ameingia vibaya kwa Young Africans na kuruhusu mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza?
Nadhani magoli yote ambayo yamefungwa, magoli ni mazuri, lakini ni kama uzembe hivi. Ni uzembe wa safu ya ulinzi ya Azam. Safu ya ulinzi ya Azam, kuna safu ya ulinzi ya Azam, alafu kuna goli la kwanza hususan ni naona kama Zuberi Foba, kuna mistake alifanya. Alikuwa hana uhakika kama anaweza kufikia mpira, alafu akatoka katika eneo lake. And that time ilikuwa tayari kuna walinzi pale wanataka kumalizana na mpinzani ambaye ni Prince Dube. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja ya kwenda, ila timing haikuwa nzuri. Inatokea. Timing haiwi nzuri unaweza usiadhibiwe. Lakini sometimes timing haiwi nzuri na ukaadhibiwa. Kwa hiyo wao yeye ameangukia kwenye timing haikuwa nzuri lakini akaadhibiwa. But ni golikipa mdogo ambaye anazidi kukua, na hata hivyo sio kama ndo amecheza vibaya. No, kacheza vizuri sana. Sana. Yaani
Ni mechi ya pili ukiweka na ile ya Singida.
ya Singida alicheza vizuri, Ken Gold alicheza vizuri na hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake na daraja lake la ukuaji unaona vinafanana. Anakuwa vizuri. Lakini kwenye goli la kwanza ni mistake alifanya. That's why hata mechi ilivyoisha aliumia sana, akawa analia. Wachezaji wenzake walienda kumfuata kwenda kumpoza, akimwambia bwana, hii ni football na ndio huo unakuwa. Yaani hapo ndo unakuwa. Maana yake next time hautafanya makosa namna hiyo. Hii ni mechi kubwa, unacheza na wachezaji wenye madaraja makubwa. In case unafanya mistake, mara chache sana wasikuadhibu. Mara nyingi wanakuadhibu. Ndio kile ambacho kimeenda kutokea. Lakini kwenye swali lako la pili, part A B ni part 1B ni Prince Dube. Dube Prince ni mchezaji mzuri sana. Nadhani yupo kwenye fomu yake bora zaidi tangu ameingia kwenye ligi ya Tanzania bara. Akiwa na Young Africans ameenda kwenye timu ambayo inapika sana nafasi. Unajua Yanga wana ubora, that's why wanachukua makombe mfululizo kwenye misimu hii mitatu. Kwa hiyo hata Dube naye kuingia pale ni mwendelezo. Yeye mwenyewe ana uwezo, kafika pale akakutana na yale mazingira, ilikuwa no way out, lazima pambane uwanjani. Ndio kile ambacho amekionyesha leo. Kwa asilimia kubwa alikuwa anakimbia kwenye migongo ya walinzi, half spaces anapita kwenye migongo ya walinzi, anapita ili kuchukua mali na kuweza kuwaadhibu wapinzani ambao ni Azam ambao wamemtengeneza. Anaifahamu vizuri Azam, anafahamu mazingira mengi ya Azam na amehusika katika mabao yote mawili ambayo yamepatikana siku ya leo, kwa maana ya assist moja na kufunga bao moja. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu ambaye katumia vizuri nafasi iliyopatikana.
Tunaweza kusema kwamba kipindi Dube anavyocheza Azam FC kulikuwa hakuna wapishi wazuri, sasa yuko Young Africans kuna wapishi wazuri.
Hapana, hapana. Hata kipindi kwa Azam alikuwa anafunga magoli 10 plus goli kazifunga sana.
Yeah, kitu ambacho kilikuwa kinaenda tofauti nadhani wakati yuko Azam, tutumie lugha kwamba kwanza alikuwa ni second striker, yaani asilimia kubwa sana alikuwa anacheza kama mshambuliaji wa pili mbele ya mshambuliaji wa kwanza. Hata kipindi ambacho yuko Idris Mbombo, kipindi ambacho yupo Rogers Kola na kadhalika. Lakini baada ya kufika akiwa Azam, unajua kuna kitu kinakosekana, ile pressure sometimes inakosekana, hata ile pressure sio wote, sio lazima iwe hivyo kwa wote, kwa sababu nikitumia hiyo reference kama ndo muhuri iwe hivyo, utaniuliza swali kwamba Faisal yuko Young Africans team yenye pressure zaidi, hakuwa na performance bora ukilinganisha na Azam. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo tu ya hoja kwamba akaenda kwenye timu yenye pressure kubwa zaidi na yenye demand kubwa zaidi. Kwa maana ya pressure inamaanisha ile atmosphere ya mashabiki, viongozi na kadhalika. Azam inaweza ikakosa ubingwa, isiyo story kubwa sana kwa sababu ya nafasi yao ambao wapo tangu walivyointroduce katika ligi, lakini Yanga ikikosa ubingwa ni story kwamba mmekosa ubingwa inakuwaje, kwa sababu wao ndio mabingwa wa muda wote ndani ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni timu ambayo ina demand kubwa kwa mchezaji na ambaye anapewa pressure kubwa zaidi, amefanikiwa kufanya hivyo. Lakini eneo la pili ni kubadilisha mazingira. Katoka hapa kaenda kule, yale ni maisha mengine, ni sehemu nyingine, treatment iko tofauti. Kwa hiyo kule anatakiwa kuonesha zaidi, na kule alikuwa anaimbwa kila kona, anaimbwa kushoto, anaimbwa kulia, hivyo kila sehemu inamwimba yeye. That's why unaona amebadilika na kuwa bora zaidi, na amezifunga timu zote kubwa hizi. Kaifunga Yanga, kaifunga Azam, kaifunga Simba. Umeona, huo ni Prince Dube. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Ikangalombo,
Mzuri naye pia ni mchezaji mzuri, naye akatokea benchi, ameingia kaenda kuonesha alichonacho, kasi yake, ingawa muda aliocheza nafasi ilikuwa, muda ulikuwa mdogo, lakini kaperform kwenye daraja la kutosha. Kuna mpira mmoja alitoa, alitengeneza chance lakini haikutumika vyema na Max Nzengeli. Mbali na hapo, ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Ndio ameanza katika ligi, anaanza kuadapt taratibu taratibu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda na mimi naweza kusheni kwa ukubwa zaidi hapa.
nikisema kwamba Djigui Diarra ni mapema ameanza kuacha kupambania tuzo ya wanaita kipa bora wa msimu, itakuwa ni mapema sana nimesema hivyo?
Sio mapema sana kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa ligi. Yes, ndio muda ambao unaanza kuona viashiria kwamba beki bora ni fulani kwenye wakati huu. Djigui Diarra tangu amefika hapa amekuwa akifanya vizuri sana kwenye hizo tuzo. Lakini last season alikosa mbele ya Ley Matampi. Msimu huu so far anayefanya vizuri ni Musa Kamara. Ndo bora. Sasa ungeweza kufikiria kwamba labda ukichukua ubingwa ndio iwe sababu Coastal Union haikuchukua ubingwa, sio? Kwa hiyo Musa Kamara mpaka raundi hii tunapozungumza hapa, Musa Kamara kwa mtazamo wangu mimi ndo anastahili kuwa kipa bora mpaka wakati huu. Na sio tu kwa sababu ya ubora au namba ya clean sheets, hata namba ya michezo. Diarra kacheza mechi chache kulinganisha na mwenzake. Mechi nyingi Diarra alikuwa na injury, msimu huu alikuwa anapata baadhi ya injuries, hali ambayo imemfanya asionekane sana uwanjani. Lakini pia kuruhusu baadhi ya magoli hayo yanaongeza pia, yanapunguza sifa na inaweza kaenda upande wa pili. Lakini haimaanishi kwamba sio golikipa bora, hapana. Ni top goalie. Yaani kwenye ligi yetu hii ya NBC huyu ndo top, ndo number 1 goalkeeper kwa wasifu profile. Inawezekana msimu huu hayuko vizuri, lakini ndio golikipa top kwa maana ya wasifu wake.